Sanjali na hayo, kuna kitu ambacho ni muhimu sana. Kuna kitu ni muhimu sana, na hichi kitu leo kimenisababisha leo niseme. Nimepata ushuhuda sasa mpaka nimechoka. Ushuhuda wa kwanza, kuna kijana ameletwa kwangu. Kijana huyu analewa pombe kali, konyagi mwitu, boha, santata. Anatumia konyagi mwitu ni gongo, kwa hiyo analewa kwa kifupi. Pombe kama ile imemletea athar, na lazima ilete athar ikiwa midomo tu inaungua kwa mlevi. Kijana huyu miguu yake ikaanza kuvimba, uso ukavimba, tumbo likavimba, akaonekana maini na figo vimeharibika. Akapelekwa hospitalini kufanyiwa utoaji maji kwenye tumbo, dialysis. Akawa anafanyiwa dialysis katika kutolewa maji. Hana hamu ya kula kijana huyu, tumbo kubwa, hana raha, hana nguvu, njano zimemjaa. Alipokuja kwangu nikampa dawa ya maini pamoja na figo. Kwa kweli kijana huyu amepona kabisa, alhamdulillah. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mwezi huu tumefunga, na mwezi huu hautakii kusema uongo kabisa. Miongoni mwa vitu muftirati saum vinavyomfuturisha alofunga ni kusema uongo. Basi kijana huyu pamoja alikuwa akifanyiwa dialysis hakupata nafuu kiukweli, lakini nilipompa dawa zangu kapona kabisa, nami nikamshukuru Allah. Nikauliza kwani ilikuwaje? Na nikaambiwa sababu ni mapombe. Nikampa nasaha, nikamwambia we kijana mwenzangu, usichakaze umri wako kwa kufanya vitu kama hivi. Lakini sasa leo shekhe, nimepata simu na hata ile simu nimeirekodi, nikiamua naiachia. Ile simu nimeirekodi, nikiamua naiachia, lakini haina haja, napenda kuwastiri wagonjwa wangu. Wallahi wabillahi watallah, acha nirudie tena, wallahi wabillahi watallah. Simu niloipata leo inasema hivi: shekhe, tumekupigia simu tunashukuru. Kitu gani mnashukuru? Akasema, shekhe, Mungu akuongezee maisha marefu. Tuna mgonjwa wetu sisi anaumwa figo, na huyu mgonjwa wetu anayeumwa figo tumempeleka hospitali, hali yake imezidi kuwa mbaya mpaka tukaambiwa tumrudishe nyumbani. Hali yake ilipofikia hawezi kunyanyuka, hawezi kusema, hawezi chochote, kila kitu hapo hapo. Katika kutapatapa tukaambiwa huyu shekhe alimsaidia mtu dawa za figo akapona, na shekhe yule ana madawa mengi, inshallah nendeni, pengine dawa zake anaziombea dua. Wale watu wakaja mguu mosi mguu pili, sijui walinikuta mwenyewe, sijui hata siwajui, au walikuta vijana wangu, siwezi kujua. Basi katika muktadha ule wakapewa kopo tatu za dawa za figo. Maanake ninazo kopo tatu, moja inatoa sumu, nyingine inaondosha wale wadudu katika figo, nyingine inaongeza energy, nguvu. Basi walipopewa dawa zile tatu wakatumia dozi moja, wanasema siku ya kwanza mgonjwa kalala vizuri. Sasa ile dawa haijaisha. Hichi kwa kweli kimesababisha leo ni rekodi na ni klipu fupi tu. Ile dawa haijaisha, haijaisha wallahi. Yule mgonjwa wamenipigia wakanambia leo ni siku ya kwanza huyu mgonjwa ameamka, amechukua maji kaenda bafuni kuoga. Nikasema ina maana ndo siku ya kwanza ameanza kunywa dawa? Ambia hapana, hizi dawa zimefika nusu, ni siku ya kwanza toka apate fahamu baada ya kutumia hizi dawa, kaenda kuoga mwenyewe. Ongea naye huyu hapa alikuwa haongei.
Nimerekodi, hata mkiniambia sasa hivi naiachia. Vile wanavyonipenda najua hawato mind. She, nakushukuru bwana, ubarikiwe. Mungu akusaidie. Mi sijui ni Waislamu au si Waislamu. Nilifarijika japo simu hizo napigiwa sana. Sasa mimi ninachokitaka leo, shida yangu, nataka watu wajue na dawa nyingi, lakini kuna maradhi kwa kweli nayaonea. Haya maradhi ukija kwangu nayo shekhe, unapona tu, awe Allah hajataka. Yani haya maradhi haya shekhe, hata unipe pesa kiasi gani, naenda peponi kwa sababu nimekusaidia. Pesa haina thamani kuliko afya. Haya maradhi, huyu katibika figo, lakini nikivuta historia yangu, kuna watu hapa wamekuja kutoa ushuhuda wa uzazi kwangu. Kuna watu wamekuja kutoa ushuhuda mpaka kwenye media yangu ya saratani. Mtu anakufa katoa ushuhuda saratani ya ulimi, saratani ya bawasiri, hivi hivi. Hivyo vidonda vya tumbo ndo usiseme, hayo majini ndo usiseme, hizo hasadi ndo usiseme. Kwa hiyo nimekuwa mwingi, hizo sukari ndo usiseme, nimekuwa mwingi katika mambo mengi. Sasa leo nikachagua maradhi mazito 10 min sayyi al-asqam, ambayo maradhi haya dawa zake ninazo na unatumia mara moja, ni dharura ukarudia mara ya pili, mara ya tatu, na kama hujapangiwa kufa, yani we umepona, umepona, umepona. Haya maradhi haya maradhi yenyewe nataka nikuonesheni sasa. Haya maradhi yenyewe nataka nikuonesheni ndugu zangu. Maradhi ya kwanza, maradhi ya kwanza, na hama na spika yangu ili unisikie. Maradhi ya kwanza ambayo Sheikh Othman anawasaidia watu, na hii ni kesi kubwa, ni maradhi ya diabetes, ni maradhi amradhu sukar, ni maradhi ya sukari. Maradhi ya sukari yanaua kongosho. Ile kongosho ikifa inashindwa kubalance kiwango cha sukari mwilini, mara kinaporomoka, mara kinakuja juu kwa sababu ya vyakula. Ni tiba ambayo ile kongosho inarekebishwa, inatolewa sumu. Maana huwezi kumtibu mtu sukari, ile kongosho kwanza isafishwe. Nayo dawa ambayo inatoa sumu hata kama mtu aling'atwa na nyoka. Hii dawa imefanya vizuri sana. Jamani, watu wa sukari wananishukuru kwa kweli, wananishukuru. Na mimi napokea shukrani na dua wananiombea. Ila nikuombeni sasa, nikuombeni makastomers wangu. Mtoleni ushahidi huko mliko, sio mpaka nikuite hapa. Toa tu klipu. Shekhe bwana kanitibu. Mbona kuna watu wanatoka India huko wanatoa ushuhuda. Lengo langu kwanza watu wajue, hasa Watanzania wenzetu wanufaike na tiba. Na ni watu wa sampuli wote, wapagani, Wakristo, walokole, Waislamu, Wajaidina, wote waje, wote waje. Kwa hiyo la mwanzo nataka watu wafahamu, lakini la pili, kwa sababu na mimi nimeumia katika kusomea, nimepata tabu katika kufanya tafiti, na mimi zinifae nipate riziki kupitia hizi. Au nyie hamuoni raha nikipata riziki kupitia hizi? Lazima muone raha kwa sababu nimeleta kitu bora katika society. Na mimi nitakuwa mbora. Kwa nini nasema nitakuwa mbora? So Mtume anasema khairun nas anfa'uhum linnas, mbora wa watu ni yule anayewafaa watu. Shekhe bwana, si mchezo, nimewasaidia watu wengi maradhi shekhe. Nimeponyesha watu wenye maradhi ya vifafa. Kwa nini siwe khairun nas? Japo nina madhambi yangu, lakini kwa zile shukurani za watu na ninavyoamiliana na watu, kwa njia moja ama nyingine Allah anasamehe. Alafu ukizingatia dawa zangu sasa, dawa zangu haziuziwi kitamaa. Hakuna tamaa kuuza dawa, hakuna dawa ya malaki hapa, hakuna hiyo habari. Simple tu. Simple tu. Dawa ya kwanza hii hapa. Hizi dozi mbili hizi ukizipata, si mmeziona jamani makameramani? Hizi dozi hizi zipige picha mwenyewe hapo.
Hizi zinaitwa shajaratan yaqatini. Hii ni dozi mahsus kwa tatizo lolote la sukari. Njoo mbio mbio, uko mbali nitakutumia. Zitumie hizi dawa hizi, usinisahau tu katika dua na kunishukuru. Zitumie hizi dawa, nitakuwa nimekusaidia sana maradhi ya sukari. Dawa za pili, Sheikh Ali uko mbali hapo, lakini nakuambia kitu kimoja. Unaona yule bwana rafiki yetu Amrani, si alikuwa juzi na homa kali, nimempa dawa kimya, limepungua lile homa. Jana naambia bwana ile dawa niongeze. Na dawa, si mnajuaga malaria ni maradhi sugu, typhoid na malaria, yani hapa inatulia Sheikh. Na dawa inaitwa Shullat na Majra Dam. Hii Majra Dam ni special kwa malaria. Hii Shullat, typhoid na zote zinatibu vyote vyote. Ukiwa una tatizo la homa homa, usiende mbali, njoo haraka, malaria itakuwa haikutesi tena. Hii tunaipata katika dawa zetu 10. Hii ni dawa mbili. Dawa ya tatu, aisee, maradhi pasua kichwa, maradhi ya urinary system, maradhi ya UTI sugu. Mwanamke anatoa mkojo unatoa harufu mpaka nafsi yake inatoa uchafu mpaka inazalisha PID. Mwanaume akikojoa mkojo kama amekunywa pombe, mpaka zile njia zinachunika, unauma. Wanawake akikojoa kama amepigwa sindano, maumivu yake. Hii ni UTI. Lakini pia kushea mavyoo, umetumia madonge we, vidonge we, unaona huponi, na UTI inaleta homa. Shekhe, na dawa hizi mbili hata sielewi ipi inamshinda mwenzie. Na hii dawa inaitwa tahlilul baul, vipimo vya mkojo ndo maana yake, lakini mmekusudia kusafisha mkojo. Hii ina sifa zifuatazo. Hii tahlilul bauli, cha kwanza inatibu maradhi yote ya zinaa bwana. Nishawapa watu wenye gonoria wakapona, mtu mwenye kaswende akapona Sheikh. Lakini mtu mwenye visunzua sehemu ya siri, binti nilimpa akapona. Hao wenye PID na fangasi za kina mama wakapona. Hii dawa inaitwa Halil, na iheshimu sana hii dawa. Ambariki sana alonipa hii ilmu bila ya uchoyo. Mungu ambariki sana na amuongezee riziki, semeni amin. Amenifaa bwana, amenifaa. Naishi mjini kwa vitu kama hivi, manake mtu ukimpa mara moja tu shekhe haendi mbali. Si unajua kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Umeona eh? Nyingine hii hapa inaitwa Majmua la Mravu. Aisee, hii nayo ina mambo mengi. UTI ukinywa, yani hii inakuhesabia madakika. Mkojo mweupe msafi, afu sio chungu. Lakini cha ajabu, wale watu waathirika wa ukimwi CD4 zimeshuka chini, kutoka na madonda mapele. Yani anakunywa sasa hivi asubuhi anaamka mzima, anatembea, madonda yote yamekauka. Basi dawa hii mtu ambaye ana maradhi ya kisasa huwa anampaga hii dawa hii. Hii dawa hii. Yani popote ulipo njoo uinywe hii dawa. Niko Ramadhani nimefunga hivi na nimependeza na kikoti kama ustadhi za ustadhi akisema maneno sio hiyo, sio poa. Na Mungu yupo. Kwa hiyo mimi nataka kusema jueni hii dawa hii. Yaani pia imebakia tu kuwapa, kwa sababu kuwapa sana sio issue hasa katika mambo ya biashara biashara. Kwa hiyo msaada wa kwanza ni biashara. Lakini msaada wa pili hapana, ukiwa na kitu kizuri usiwafichie wenzio. Sasa mimi bila kusema mtazijuaje hizi? Au nilowaambia tu walonzunguka wanaweza wakawa wananipa hela ya kula mpaka nakufa. Lakini jamii kubwa haitosikia na hakuna mtu anaweza akazisemea vizuri zaidi ya mimi. 1 2 3. Dawa nambari 4. Dawa nambari 4. Dawa nambari 4 ni ishu ya wanaume wa baba. Wanaume hili pia ni tatizo kwa sababu linavunja ndoa, tena zinavunjika, unakimbiwa. Wababa dawa zao nimewatengenezea dawa inaitwa Alqawiyul Awwal. Mtu anayetumia dawa hii kiungo chake cha kiume kinasimama bila ulegevu kabisa kabisa. Na dawa hizi za mitishamba nzuri bana.
Si kama dawa ya kizungu, kama inatibu kichwa haitibu na tumbo. Hizi zinataamal na mambo mengi. Hii ni dawa ya kiume, lakini unakuta sijui malaria inaondosha sijui nini. Sasa hii dawa hii ni ya kina baba. Raha yake uichanganye na hii dawa inaitwa mathna ya unga. Alafu kuna dawa muhimu inaitwa dhoful jinsia. Hizi bwana unakula zote. Hii unalamba, hii unakunywa, hii unakunywa. Aisee, unakuwa mzuri sana na una ufanisi katika mambo ya faragha. Lakini pia automatically yake uzazi. Uzazi. Yule mtu ambaye kuzaa wale wadudu wamekufa wachache, ina uwezo hii kuzalisha spams account kutoka milioni 4 mpaka milioni 10 inazalisha hii. Sasa mtu unakuta achupi mpaka itabidi yule uzazi akapandikize. Hii ni kwa ajili ya maumbile madogo. Vibamia vile kidogo ni jambo la haya. Hii inasababisha, lakini kuna nyingine inaitwa inzal, ni kwa sababu ya kukawiza tendo hili. Lazima mwanaume ukawie. Kwa leo hii hapa ni dawa yetu nambari 4, dawa za nguvu za kiume. Hizi nazo ni nzuri na watu wanazinunua mara mbili mbili, wanakuja wanachukua na wanarudi. Na hizi sio booster, ni tiba moja kwa moja. Dawa nambari 5. Bwana, ni dawa ya saratani na haichagui. Una kensa ya ulimi njoo, una kensa ya damu njoo, una kensa ya titi, hasa hiyo ya titi ndo nakutaka kweli kweli, njoo. Una kensa ya shingo ya kizazi njoo, una prostate cancer ya busha ya ngirimaji, shekhe njoo, dawa ni ile ile. Una kensa ya macho njoo, una kensa ya ngozi njoo. Dawa zetu mbili, ya kwanza inaitwa Minsaya Lasqam, dawa ya pili inaitwa Aljuruhia. Hizi dawa mbili hizi, unateseka na saratani, na wakati mamia na maelfu ya watu kwa uwezo wa Allah wametibiwa na Sheikh Othman kansa kwa dawa hizi mbili, tena hii moja tu alotoaga ushahidi nilimpa hii kopo moja tu. Unateseka, unalia, mama, titi hilo limekuwa na kovu gumu mpaka ukipiga linatia sauti na wewe unaona unachungulia kaburi. Njoo, wallahi siku zako za kuishi kama bado zipo, umepoa. Labda wewe umeandikiwa umauti, na inawezekana ukafa kwa mengine, sio gonjwa hili, kwa sababu inshallah tutalitibu saratani hii hapa. Hii ni dawa yetu ya ngapi sasa? 1, 2, 3, 4, 5. Dawa yetu ya sita ndio hiyo iliyoleta ushahidi na ndio imeleta chachu ya kutengeneza hizi dawa, ya kuzitangaza hizi dawa. Hii ni dawa ya figo, na hii clip najitahidi ili itoke yote, isitoke kidogo kidogo, kwa hiyo nipunguze maneno. Bwana, dawa za figo ndo hizi. Hizi dawa za figo hizi ziko tatu. Ya kwanza ni aka kachupa kadogo tu, unatoa sumu zote. Hii inaua wadudu wote. Mtu nkimpaga dawa hii namwambia hebu nenda hospitalini shekhe, wamekwambia kiwango cha sumu kikoje? Ai bwana, zimeshuka. Zimeshuka, zimefikia stage fulani hivi, safi sana. Na hii nyingine inatibu kila tatizo mwilini. Nimekubebea zote hizi uzione. Hizi hapa ni dawa zote tatu za figo. Hata mwenye mimba anatumia, ni dawa baridi. Hii ya sita sio eh? Tunaingia dawa yetu ya saba. Dawa yetu ya saba ni kesi ya Satans, devil, Iblis, jinniyat. Jinniyat njinai, janun, majini, maibilis, hasadi, sijui kitu gani. Haya mambo ya mapepo, mapepo na nuks, mambo ya riziki yameyumba, yameyumba. Bwana, mimi haya mambo naliweza kwa uwezo wa Allah. Binafsi najirekebisha mwenyewe, lakini walionizunguka wengi sana nimewasaidia sana. Ugumu wa hali, ugumu wa hali. Na mimi nikikutana na rafiki yangu akinitembelea tu namwambia wacha nikufanyie kinga za hasadi. Sasa nikikupa hizi dawa hizi, shekhe, we mzima, ya kwanza hii unakunywa, kama kuna kitu kibaya tumboni chote kinaondoka.
Manake watu hulishwa uchawi kwenye maharusi yale na kadhalika. Cha pili unajifukiza dawa hii, vitu vibaya vinakimbia mwilini. Cha tatu unapaka mafuta haya, aisee, utakuwa na kismati kikali sana. Alafu hii ya nne inaitwa wikayat, vishindo nyumbani, kinga nyumbani, wachawi nyumbani. Lazima utumie hizi dawa kuikinga nyumba yako Sheikh, usiende hivi hivi. Cha tano kuusafisha sasa mwili na kukinga. Hii ni kinga ya mwili. Kwa hiyo dawa hizi 2, 4, 5, hizi tano hizi Sheikh, ukizitumia hizi ni aula. Mimi mwenyewe mtengenezaji nazitumia. Kwa hiyo na wewe zitumie, dawa zimetoka kwa shekhe, zimefanyiwa dua, hizi zitakufaa sana. Hii ni dawa yetu ya saba, sio eh? Dawa ya nane, dawa yetu ya nane ni dawa moja mujarrab. Ni hizi dawa tatu hizi. Moja inaitwa amradhu batnia, nyingine inaitwa majmua albutuni, nyingine inaitwa fil mi'da. Hizi dawa tatu hizi shekhe ni dawa za vidonda vya tumbo. Si mnajuaga vidonda vya tumbo vinaleta bawasiri, vinaleta nini? Hizi dawa nzuri sana hizi. Jamani, hizi dawa hizi ilikuwa leo darasa nzima nielezee hizi tu. Hizi dawa chukueni hizi hizi. Yaani ziko moto kweli. Ziko moto kweli. Narudia tena. Pamoja kuna sumni ndani, lakini huu ni msaada jamani kwa jamii. Ndio maana hata watu kama wanafanya kazi serikalini sina hofu kuwapa hizi dawa kwa sababu za kweli. Kuna watu tunawaheshimu kama mashehe wenzio, walimu wenzio, waislamu wenzio, watu wa karibu. Nawapa hizi hizi na sifa wanazozileta ni mzuri, ni mzuri sana. Naziheshimu sana hizi dawa, na nikwambieni Sheikh Othman Michael, hata awe tajiri zaidi ya Bakhresa au zaidi ya Bill Gates duniani, awe tajiri zaidi ya hao, hizi sitoziacha japo kujitibia mwenyewe, hata kama nitaacha kufanya shughuli hizi za dawa, hizi siziachi hizi, yani ndio nishazielewa sana. Mimi nina mke zaidi ya mmoja, kila ninapolala basi hii dawa ipo. Hasa kipindi hiki cha mfungo, nikiftari napiga kiglasi changu kimoja, najiona naendelea kuwa fiti tu. Ni dawa nzuri, ina mambo mengi, madonda ya tumbo na mfano wa hayo, dawa hizi hapa. Lakini dawa yetu ya tisa, aisee, hizi dawa yani kila mmoja inamshinda mwenzie. Shekhe, tatizo lolote la presha yoyote, tatizo lolote la moyo, moyo unaenda mbio titi, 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 kizunguzungu muda wote. Ah bwana, yani nikikupa kopo moja kati ya hizi umepona. Na hizi dawa nashindwa kuzipa sifa, make kila moja inamshinda mwenzie. Moja inaitwa Majmua al-Qulub, nyingine inaitwa Qalbun Marid. Hizi dawa hizi zinafanya vizuri na watu wa pressure ni wengi. We acheni mchezo na pressure bana. We pressure imepanda, mishipa ya kichwa imesimama 200. We pressure ikishafika 200 shekhe, unachungulia kustroko. Na ukishapata kiharusi biashara ishaisha. Kuna tunda ni moja tu, hamna kitu, tunda la amla, tunda la India. Hebu ingia tu katika internet, Google imla, andika amla, utaliona hilo tunda. Ndo aliamza yenyewe. Nimetumia ufundi tu kubalance na vitu hatari. Nimepata dawa, yani nikimpa mtu najua anaenda kunishukuru. Hizi dawa hizi namshukuru Allah kwa kunipa hili jambo hili. Kwa hiyo mwenye matatizo ya pressure, kila siku unatumia madonge tu maskini. Mpaka dawa nyingine umetumia mwili unakuwa chronic, unaanza kuathiri figo. Alafu hizi dawa baridi, sio moto. Maana kuna dawa unatibu lakini unaumiza kitu chengine. Very good. Hii hapa. Dawa za mwisho, dawa za mwisho ni dawa za fibroid. Ni dawa za vimbe za kina mama. Vimbe zinaleta saratani. Uvimbe katika mfuko wa uzazi. Kuna vimbe sawa, mtu anatokwa na damu ya hedhi. Hedhi ziko za aina tatu. Kuna hedhi introduction ya saratani, kuna hedhi ya majini sawa, na kuna hedhi ya hormone balance.
Hii ya hormone balance, hii ya introduction ya saratani ya kansa inatokamana na mayoma, fibroid, uvimbe katika mfuko wa kizazi, mavimbe makubwa hatari. Sasa ule uvimbe lazima ufanyiwe amalia, upasuaji. Sheikh amekutengenezea dawa inaitwa Atiqun Mamluatun na Muliat Sahal. Hizi dawa tatu hizi zitumie. Ndani yake kuna shubiri dukhan, jitibieni na vyeusi viwili, aloe vera. Ukitumia hizi dawa hizi, uvimbe na wadada wengi, wamama wengi, hizi dawa wanazijua sana, yani wanazijua. Kuna mtu kila siku, Shekhi, naomba nimeenda hospitalini nimeambiwa umepungua, umepungua. Mpaka alinipigia mtu naona ana famasi yake, akaananiambia, ese, naomba nikuulize jambo moja, hivi hizi dawa zinamaliza kabisa? Nikamwambia kwa sababu mimi nina kliniki yangu, lakini wife alikuja kutumia dawa zako, nataka tuende kumfanyia zinamaliza kabisa ise? Nikamwambia ndio zinamaliza kwa uwezo wa Allah. Aise, nitakutafuta, sijui kama alinitafuta au vipi. Siku yangu ya leo inaishia hapo. Eleweni hivyo. Naomba tu nikupeni sasa namba zangu ili munitafute. Mchuzi raha yake hunywa ukiwa moto pale pale, usisubiri ukapoa. Nakupeni namba zangu, ziangalieni vizuri. Umeiona hii karatasi A? Mtafute Sheikh Othman Michael. Sheikh ana mambo mengi. Ukimtaka kwa ushauri atakusikiliza, atakusaidia. Ndoa yako imevunjika, sijui imetokea kitu gani, atakusaidia Sheikh. Fatwa atakusaidia. Lakini ushauri wa kibiashara pia. Mimi ni mshauri mzuri kwa sababu nafanya biashara. Lakini pia ishu ya dua, karibu nitakusaidia dua. Lakini maradhi yanayokusumbua nipo, nitakusaidia. Karibu sana nikusaidie ndugu yangu. Kwa hiyo mimi niko Tanzania, Buguruni Rozana. Mawasiliano ya kwanza haya, dunia nzima inanipigia simu. Kwa hiyo hizi hazitoshi kwa dunia, Tanzania peke yake hazitoshi. Zishike vizuri hizi namba. Hizi ndo namba za Sheikh Othman Michael. Hata kama umefanya muamala na shekhe, unatuma kwa namba hii. Hizi hapa sharti zitokee jina Sheikh Othman. Zikishatokea Othman Michael, basi kama ilivyoandikwa hapa, basi wewe umepatia. Usitumie namba nyingine, utakuwa umepigwa. Tumia namba hiyo. Namba nyingine, namba B. Shakupa hizi namba tayari sasa. Ikiwa nimeshakupa hizi namba, mengine utafute janga mwenyewe sasa. Una tabu kuzunguka, patie namba ya shekhe hii hapa, umeiona? Haya. Lakini wakati huo mwanzo wa kipindi tokea naongea, kuna namba pia zinapita kwenye skrini yako. Hizo pia ni sehemu ya namba zangu. Sawa? Ni sehemu ya namba zangu. Na saa nyingine kameramani anaweza akaweka ya kwake ili umtafute aendelee kupiga kamera, lakini wakati wa muamala utaangalia inatoka jina gani. Kama haitoki Athmani Michael Kupaza, kata haraka huo muamala, yani faster. Si unajuaga kitu kikienda kwa mganga akirudi. Hii hapa namba hii. Na kuna kameramani saa nyingine wanauzauza dawa kiaina, lakini si hawa. Tutafungulia viringe. Maana naona kwenye tiba nako wanatamani wakae tayari tu kukamata majini, maana majini nayo yana shughuli. Hii namba za mwisho hizi. Haya, shekhe wenu anakupendeni sana. Tuungane mkono kwa njia mbili, njoeni tusaidiane, lakini nami nitakuungeni mkono kwa kupokeeni. La mwisho kwa umuhimu wake, mtu mmoja huja hapa akaniambia, Shekhe, siamini macho yangu, kumbe wewe unaonana na wagonjwa, tunaongea na wewe kirahisi. Anashangaa eti natoka hapa na mwingine aje. Ambia kwa kawaida watu kama sisi tukifika hapa hatuwezi kuonana na wewe, tunatumikiwa na watu wa chini. Nikamwambia mimi mtu wa kawaida, alafu mimi ndo nimekuiteni, kwa hiyo lazima unione, na mimi naona raha nikikushughulikia mwenyewe hasa kwa sababu ndo unajua mtu watoto wake anawapenda kuliko watoto wa mwenzie. Sasa tabu yote hii inahubiri, alafu mshakuja. Japo kuna baadhi ya watangazaji wengine kama wamerogwa, Anazungumza vitu vinatusisimua, dawa hii itakufaa, alafu baadaye zile namba zilizowekwa hazipatikani au zikipigwa hazipokelewi. Yaani Tanzania baadhi tuna bad service, hatuna good service, huduma mbovu. Umeweka namba ya nini sasa? Usingetutangazia. Au wanasema nini, mzimu wako hataki hela, kisha pata tu 200,000 300,000 unatuzimia simu. Basi usiwadanganye watu.